Najua Mama Mwita, na siku nyingi sana sijakutia makofi kwenye hicho kimwili chako. Sasa usitake kabisa nikavurugwa, maana pa kupiga sioni. Kimwili chako chenyewe hicho kama mkuki, mtu umekondeana, alafu unataka tena kunivuruga mra. Mama Mwita, angalia mdomo wako. Mdomo wako usizidi saizi ya mwili wako. Unanielewa Mama Mwita? Nauliza mara ya mwisho, chakula kipo au hakipo?
Fyenyeke, maneno mengi. Unaongea sana halafu nguvu zenyewe unazo sasa. Jaribu kunigusa uone. Tena na hivi mie wewe unasema sipakupiga uone. Mimi pakupiga na paona na hata na kipara hicho. Piga kipara paki kuchemke halafu nao masharubu na yang'oa na kijiko. So tu unaongea ongea mwanaume unaongea. Jaribu kunigusa uone.
Sasa Mama Mwita, unavyojiamini hivyo nasema nikuguse nione. Nikuguse ufo nifungwe au na maana gani? Kwa sababu nikiangalia nguvu huna, umejichokea umekondeana mwenyewe, alafu unanitishia sijui. Labda useme nikuguse ufe nifungwe. Lakini so unaanza kusema sijui utafanyeje sijui kipara una uwezo hata kipara chenyewe hichi kinene kuliko hata mwili wako.
Sasa si uniguse uone nini kinafatieko. Sio tunaanza kujisemeresha oh sijui mwembamba. Wembamba wa reli, baba Mwita mimi nakukunja kunja na kuweka kwenye mkoba. Kama ulikuwa unijui sasa, jaribu leo kuamsha uone. Tena na hivi na hasira, kijitu chenyewe wakina hata hela. Na kusanya kusanya na kufinyanga, weka ndani, halafu nachapa nyumba bei. Naenda kulala mbele. Wani utasemaje sasa?
Mama Mwita, usiniumize kichwa changu. Naomba tu uende straight kwenye point. Chakula kipo au hakipo? Maana sijaja hapa kushindana kuongea. Na ni lazima kiwepo sasa. Na hata ukisema hakipo ndo utajua chakula kipo au hakipo. Maana naona unaanza kuleta mambo mengine ambayo hayaeleweki. Chakula kipo au hakipo?
Fyenyeke. Hivi wewe mwanaume, shida ni kukosa kazi au ni nini kinachokusumbua kwenye hicho kipara chako? Maana naona sasa huku nako ni usumbufu mura. Nimekwambia chakula kama kipo chukua. Sijakufunga miguu wala mikono wala masharubu yako. Nenda funua kikuta chakula kula. Sasa unanisumbua zui lazima kiwepo. Sasa si kama umemea lazima kiwepo. Sasa si ukague kama kipo si uchukue.
Mama Mwita, siku zako za kuishi zinahesabika. Nakwambia kabisa utie fyenge mkono Mama Mwita. Yaani nikicharuka hapa na kuvamia na kukunja kunja naenda na kugeuza kuni na pikia. Unanielewa Mama Mwita? Sasa naomba unijibu kwa mara ya mwisho. Usiniambie sijui oh kipo nini nataka nijue sasa. Chakula kipo au hakipo?
Taya jibu fupi mura. Chakula hakipo.
Haya, usitake kuniumiza kichwa, maana najua akili zako ni za kuchomelea. Hapa tunaweza tukakesha kwa kichwa ambacho ni cha ajabu tu, cha kidogo kidogo tu. Haya, wakati unakuja hapa uliniambia ulipeleka dokumenti kwa chama cha wavuvi wakasaini. Sasa hizo dokumenti ziko wapi? Maana kuona tu mtupu upo kama wewe tu na kichwa chako tunaletea akili zako za hovyo. Dokumenti ziko wapi? Dokumenti saa ngapi mimi nimesema nimeenda huko? Document na hizo dokumenti zipi unazozungumzia? Mbona bosi mimi sikuelewi. Dokumenti gani? Wewe kizungurukuku. Hebu acha kuniletea mchezo mimi. Wakati niko naitaita hapa paka mishipa inanitoka, ukatokea sijui ulitokea wapi? Ukasema oh, mimi nilikutuma umepeleka dokumenti sijui kwa chama cha wavuvi wakasaini. Sasa hizo dokumenti ziko wapi? Sasa hivi unaniambia oh, sijui ulisema saa ngapi? Wewe usitaki uniletea mambo ya ajabu mimi. Dokumenti ziko wapi? Dokumenti zipi? Mbona mimi sijatoka leo? Na sikumbuki kama ulinituma. Au bosi umeanza kuzeeka, umeanza kuzeeka akili. Maana mi bosi hapo utakuwa umechemka tena. Kwa sababu mimi sijapeleka dokumenti kokote na sijui na zinahusu nini. Mungu naomba unisaidie nijishikilie kabisa nisiende jela mimi. Naona jela kabisa inaniita. Hii nyumbu inataka niitwange, niipige niiue mimi. Nije jela. Naiona kabisa jela inaniita mimi jamani. Sasa bosi, mbona kama umeanza kuchanganyikiwa? Unaangalia juu unaongea na nani? Alafu unazungumzia jela. Jela ina mdomo? Yaani jela inaita ina sauti.
Bosi, au umeanza kuchanganyikiwa? Usinikazie macho bosi. Uliochanganyikiwa ni wewe hapo, kwa sababu mara unasema sijui nimepeleka document wapi, unasema mimi nimesema, mara unaangalia juu sijui unasema unaongea sijui na nani, mara unasema jela inakuita. Au bosi, kuna namna labda kuna uwezekano, maana kuna sehemu wanaita Milembe kule ndo wana watu wa namna hii ndo, au niwapigie simu kule labda bosi, huenda labda tena nikwambie sasa, we mshenzi wewe, huko Milembe ndo unafaa wewe uende kule, hustahili kuwa hapa wewe. Yaani unajua kabisa zile, yani ni mpaka kichwa kinaniuma, yani nyumbani shida, huku nako nina hili tahila, mambo hayaendi, lawama tu, ofisi mambo yanaenda fululu fululu, kisa mimi nimeshikilia ili toto, kisa li ndugu langu. Wewe mshenzi hivi, maana hata nikwambia ukafanye kazi unaenda kuvurunda tu. Nitokee hapa, nenda hata nje kapunga upepo huko, akili yako ikae sawa, maana hapa naona unanivuruga tu. Bosi, mimi nimekuja kufanya kazi, mimi sijaja kupunga upepo. Labda wa kupunga upepo labda wewe, kwa sababu unaonekana umechanganyikiwa au unaongea mambo ambayo hata siyaelewi, hata yani kifupi sikuelewi bosi. Labda wewe, labda uende ukapunga upepo wewe.
Haruna, mimi na swali hilo moja. Unaondoka na mimi ama unabaki na hichi kikongwe chako hichi kizee? Maana naona ndo mambo yanayoendelea. Kuna kitu nyi mwapanga nyinyi. Haiwezekani tu ghafla tu utoke huko kwangu ukimbilie kwa hichi kizee. Au la hili umerogwa na hujui kama umerogwa. Kwa hiyo unaondoka na mimi ama unabaki na hichi kikongwe chako? Yaani ni heri uwe mzee ila una akili na unaingiza hela kuliko kuwa mtoto mdogo kujipakapaka mamekapu, huna stahala, tabia mbovu, kuvaa vaa uchi, kujilinganisha na watu wazima, kujifanya mjuaji kumbe hamna lolote, kutwa kutegemea mwanaume ambaye mwanaume mwenyewe mbahili, maisha ya kuungaungwa tu, waokotwa huko wasema waolewa. Haruna, namsikia huyu nyani mzee wako, yaani ananitusi mbele yako na wewe wakaa kimya. Kwa hiyo waona raha anavyonitusi mbele yako, si ndio? Kwa mimi nimekuja hapa kuja kuvunjiwa heshima. Nimekuijia wewe kwamba ni haki yangu niondoke na wewe, na kwa nini umekuja hapa, lakini natusiwa na wewe wafungasha domo lako na ndevu zako watulia. Kwa hiyo waona raha mimi ninavyodhalilishwa, si ndio?
Yaani Latifa, wasahau kabisa kwamba weye ndo waanza kumchalua mwenzako. Wamuita sijui kizee, sijui kikongwe, lakini wewe yatulia tulia, ongea tu mdogo mdogo. Lakini wewe wachaluka maneno ya kuuma. Sasa kama ni hivyo Latifa, huo mdomo ufufunye fufunye, upunguze, acha kulopoka lopo.
Muogo wa ng'ombe ujaulamba mwiko. Yale yale. Tande mwenzenu mie nitulie. Hiyo sura basi hata ifungulu tuwe shoga. Utakuja wazeka mapema weye. Nakwambia mimi ndo bi mkubwa. Kwa taarifa yako mimi ndo nimeanza kuingia kwenye ndoa kabla yako. Kwa unapokuja hapa uje kwa staha na heshima. So waje hapa si wafunguliwa maneno yako, wanikunjia uso mie. Kwani mimi ndo nilikutuma nimemuita aje hapa? Nilikutuma olewe kwa huyu bwana midevu. Tulia tuli mtoto wa watu weye. Huu udhalilishaji huu lazima nitaulipa, nakwambia Haruna. Na nakuuliza kwa mara ya mwisho. Unaondoka na mie au unabaki hapa kwa huyu mwanyamkela wako huyu?